Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hadi robo ya mwaka tulifikia ukuaji wa uchumi wa asilimia 5.4 kutoka asilimia 5 kipindi kama hichi mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia nchi nyingi katika ulimwengu huu sasa, mwaka jana, mwaka 2021, walikuwa na ukuaji wa uchumi kwenda kwenye uelekeo hasi wa hadi wastani wa asilimia 3.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili utaona kabisa jitihada kubwa zilizofanywa na serikali yetu katika kumaintain uelekeo mzuri wa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii yote imechangiwa sana na juhudi za serikali katika kukabiliana na majanga makubwa, lakini pia na changamoto za kidunia ikiwemo Uviko 19. Kwa hiyo naipongeza sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sheria ya budget sura namba 439 utaona uandaaji wa mapendekezo haya umetumia mambo mbalimbali ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo, lakini ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya 2020, lakini vile vile tumeangalia mikakati mbalimbali ambayo tunajiwekea kama taifa ya maendeleo. Na nitaomba nizungumzie jambo moja ila mikakati ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia juzi juzi tu hapa Rais wetu amezindua mkakati kabambe kwa ajili ya taifa kuhakikisha Watanzania wote wanatumia nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huu, na huu ndio mwelekeo wa kidunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda hii ya nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia ndio mjadala unaoendelea dunia nzima hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wetu alisema kwamba katika mkakati huo kama Watanzania basi serikali itahakikisha kwamba Watanzania wote wanatumia nishati safi na salama hadi ikifika mwaka 2032. Hii ni dira ya miaka 10, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nina imani kwamba mkakati huu lazima tuone kwenye mikakati yetu, mpango wetu wa miaka moja moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia Mheshimiwa Rais alienda mbali zaidi na kuzitaka taasisi zote zenye kulisha watu zaidi ya 300 kuweza kutumia nishati safi na salama ndani ya mwaka huu mmoja, yani 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, na katika hotuba yake Mheshimiwa Rais aliahidi wananchi kwamba serikali itatenga bajeti kwenye bajeti ya mwaka 23/24 itaweza kutenga zaidi ya bilioni 23 kwa ajili ya Watanzania waweze kutumia nishati hizi safi na salama kwa ajili ya kupikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia mapendekezo haya ya mpango na hotuba ya waziri hapa, lakini sijaona reflection ya maagizo haya ya Mheshimiwa Rais kwenye mpango huu, mapendekezo haya ya mpango. Naomba sana Mheshimiwa Waziri akileta mpango wake hapa wa mwaka 23/24 basi tuweze kuona mapendekezo haya ya matumizi ya nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia basi yanakuwa yanaingizwa kwenye mpango huu wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taifa tukiweza kutekeleza nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia, basi tutaweza kuokoa maisha ya wananchi wetu wengi ambao wanafariki kwa ajili ya magonjwa ya mifumo ya afya, lakini vile vile tutaweza kuokoa fedha nyingi za kuwatibu wananchi hawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaongeza nguvu kazi kwa ajili ya kufanya maendeleo mengine ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tutaokoa muda wanaopoteza wananchi wetu, hususan kina mama wanaopoteza kwenda kutafuta kuni maporini, na hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti watatumia muda huo kwa ajili ya kufanya shughuli zingine za maendeleo na kujenga nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tutaweza kutunza mazingira yetu ambayo mpaka sasa tathmini zinatuambia kwamba tukihitaji tani moja ya mkaa lazima tutumie tani 7 za magogo. Hivyo tunaona ni jinsi gani swala hili linavyoweza kuharibu mazingira yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitoe maoni yangu kwenye ushirikiano uliopo kati ya wizara zetu za kisekta lakini na wizara yetu ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejionea hapa mara kwa mara tunaona hakuna coordination ya kutosha kati ya Wizara ya Fedha na wizara hizi za kisekta. Kama nilivyotoka kueleza hapa, swala la nishati safi na salama unaweza kukuta limebebwa kwa uzito wake na wizara ya kisekta, lakini halijaweza kuingizwa kwenye mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini vile vile kwenye swala la Royal Tour tumeona, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kitalii.
Na mpaka sasa hivi tunajivunia kuwa mahoteli yamejaa kwa sababu ya kulaza wageni wetu, kwa sababu ya booking mbalimbali za watalii tuliowapata. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili halijaingizwa kwenye mpango na ni swala ambalo hata kamati kipindi kilichopita kwenye budget tulishauri wizara. Kwa hiyo lack of coordination, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo ambalo linazisumbua wizara hizi. Kwa hiyo naomba sana waziri na pamoja na serikali tuweze kuwa na mawasiliano mazuri ili basi mikakati yetu yote ya kitaifa iweze kuingia kwenye mipango yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kujaza mahoteli tu sio swala ambalo tunatakiwa tujivunie sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahoteli yakijaa ina maana watalii wetu wakifanya booking wanaweza wakaenda hata nchi jirani kwa sababu mahoteli yetu yamejaa. Kwa hiyo kama taifa naomba tuje na mpango mkakati wa kuweza kuongeza mahoteli yenye hadhi ya kulaza wageni wetu, na kwenye mpango wa 2023/24 basi tuone Mheshimiwa Mwenyekiti mambo haya yakitekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona sekta hii ya utalii ilivyo na nguvu ya kunyanyua uchumi wa nchi na inachangia zaidi ya asilimia 17 ya pato la taifa, lakini asilimia 25 ya fedha za kigeni. Hivyo ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti tuweze kujikita kwenye sekta hii ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Lakini vile vile tuendelee kuongeza bajeti katika wizara hii ili basi tuweze kuistawisha sekta hii zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante kwa mchango mzuri.